Mashujaa, haleluya! Washindi, haleluya! Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na neema aliyotupa ya kuweza kufika katika madhabahu yake hii tena jioni ya leo. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi, wainjilisti, watumishi wote katika usharika huu na baraza la wazee kwa kuendelea kutupa nafasi kutumika pamoja nanyi katika madhabahu hii. Tunamshukuru Mungu sana na tunapokea kwa moyo wa unyenyekevu sana. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wenzangu wote, praise team, waombaji pamoja na watumishi wote tulioko huku juu pamoja kumtumikia Mungu. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi mengi kwa ajili yao. Makofi mengi kabisa. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hesabu mlango wa 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizomchinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu. Watu wakala chakula wakasujudu katika hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kitabu cha Malaki mlango wa 3, tutasoma ule mstari wa 10 na ule mstari wa 12. Kitabu cha Malaki ule mlango wa 3, tutasoma mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata iwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kanisa, tuombe. Tunakutukuza Yesu na tunakushukuru kwa neema uliyotupa. Asante kwa kutukusanya hapa na useme nasi. Jalie mtumishi wako niseme yale ambayo umeyakusudia kwa dakika ulizotupa, lakini mjalie kila mtumishi aliyeko hapa tutumike pamoja kulisimamia lile kusudi ulilolikusudia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Tumeendelea kutazama juu ya utoaji wa sadaka katika majira mapya. Utoaji wa sadaka katika majira mapya. Na tumeangalia tukaona katika eneo ambalo ni la muhimu sana kwa mwana wa Mungu kuwa na maarifa ya kutosha na kuyafanyia kazi ni eneo la utoaji wa sadaka. Na katika majira mapya Mungu atakusukuma, katika majira mapya Mungu atakusukuma kutoa sadaka. Atakusukuma kutoa sadaka, wakati mwingine nje ya utaratibu uliojiwekea mara nyingi, lakini nia yake ni kwa ajili ya kukusaidia utembee vyema katika kusudi lake kwenye majira mapya. Na tuliweza kuangalia watu mbalimbali kwenye Biblia ambao waliweza kuingia.
Ya majira mapya na Mungu akawasukuma kutoa sadaka. Tulikuwa tumekaa na Mwinjilisti Mbise pale wakati mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Jacob Mlawi alipokuwa anazungumza habari za Nuhu, na tukawa tunaangaliana machoni na Mbise pale, kwa sababu mnakumbuka mojawapo ya mtu tuliyemsema aliyetoa sadaka kwenye majira mapya ni Nuhu, na tukaona kilichotokea kwenye ile sadaka ya Nuhu ambacho tayari Mungu amethibitisha kwa vinywa vya watu wawili, unabii unathibitika. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Na tukaangalia juu ya mama wa Sarepta, jinsi ambavyo alitoa sadaka kwenye majira mapya ambayo alikuwa hayajui, ila Eliya alikuwa anayajua ya kwamba tunaingia kwenye majira ya kipindi cha njaa cha miaka 3.5. Yule mama hakuwa anajua, lakini Eliya alipoenda kwake akamwambia, nitengenezee mimi kwanza. Maana yake toa kwanza sadaka. Na Biblia inasema yule mama alitoa. Alipotoa aliishi. Kama angekula angekufa. Alipotoa aliishi. Kama angekula angekufa katika ile miaka ambayo ilikuwa mbele yake ya njaa. Na tuliweza kuangalia mambo mbalimbali jana, tukaweza kuona jinsi ambavyo kuna madhara makubwa sana ya kutoa sadaka kwa miungu mingine. Katika jambo hili tumezungumzia juu ya maana ya sadaka. Katika somo hili tumezungumza juu ya sifa za utoaji wa sadaka unaompendeza Mungu, yaani kutoa kwa usahihi. Katika jambo hili tumezungumza juu ya kwa nini Mungu yupo makini sana na mahali unapotoa sadaka yako. Lakini jambo la tatu, la nne, tumezungumza juu ya madhara ya utoaji wa sadaka kwa miungu mingine. Sasa kwa dakika ambazo Mungu ametupa leo, tunataka tuzungumze juu ya jambo la tano kwenye somo hili. Nataka tuzungumze kwa ufupi sana juu ya aina mbalimbali za sadaka na kazi zake. Aina mbalimbali za sadaka na kazi zake. Aina mbalimbali za sadaka na kazi zake. Nitajitahidi kwenda spidi kidogo, lakini spidi ambayo utaelewa pia. Nitajitahidi kwenda spidi na uwe makini katika kuandika kwa wale ambao tunachukua noti kwa mfululizo, ili tuweze kwenda kusoma baadhi ya mistari wenyewe na kuweza kuelewa kile ambacho Mungu anataka kutufundisha. Nataka tuangalie kwa kifupi juu ya aina mbalimbali za sadaka na kazi zake katika ulimwengu wa roho. Kwa nini zikawepo? Aina ya kwanza, sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko. Kitabu cha Hesabu mlango ule wa 18. Sadaka ya malimbuko, kitabu cha Hesabu mlango wa 18 na mstari wa 15. Kitabu cha Hesabu mlango wa 18 na mstari wa 15. Kila kifunguacho tumbo cha mwenye mwili wote utakachomsogezea Bwana, cha wanadamu na cha wanyama, ni chako. Lakini mzaliwa wa kwanza wa binadamu huna budi utamkomboa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama wasio safi utamkomboa. Ukisoma kitabu cha Warumi mlango wa 11 ule mstari wa 16, kitabu kile cha Warumi mlango wa 11 alafu tusome ule mstari wa 16, anasema: tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika, matawi nayo kadhalika. Na nataka uone lile neno malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge zima. Tunapozungumza juu ya sadaka ya malimbuko, tunazungumza juu ya sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Kitu chochote cha kwanza, kitu chochote cha kwanza sio chako. Kitu chochote cha kwanza ni cha Mungu.
Kitu chochote cha kwanza ni cha Mungu, kiwe ni mshahara wa kwanza, si wa kwako. Umefanya biashara ukapata siku ya kwanza, sio ya kwako. Ukafuga, kile unachokipata cha kwanza sio cha kwako. Maziwa ya kwanza sio ya kwako. Yule ndama wa kwanza kwenye mifugo yako sio wa kwako. Na pia wa wanadamu, Biblia inasema utamkomboa kwa sadaka. Maana yake ndio pale tunapopata sadaka ya mzaliwa wa kwanza, lazima umkomboe kwa sadaka. Uweze ukamtoa yeye madhabahuni, ukamwacha madhabahuni, ukamwacha ukasema Mungu nimekupa kwenye madhabahu. Lakini kinachofanyika, unatoa sadaka ya kumkomboa huyo ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Na mzaliwa wa kwanza ambaye ukimkomboa anakuwa kama sadaka ya malimbuko. Sasa kazi ya sadaka ya malimbuko ni hizi mbili zifuatazo. Ziko nyingi, ziko nyingi, lakini Mungu amenipa kukuambia mbili tu. Kazi ya sadaka ya malimbuko. Kazi ya sadaka ya malimbuko. Kazi ya kwanza, kuvitakasa vyote vinavyofuata vifae kwa ajili ya Bwana, vifae na kulindwa kwa ajili ya Bwana. Kuvitakasa vyote vilivyobaki, kuvitakasa vyote vilivyobaki au vinavyofuata, kuvitakasa vyote vilivyobaki au vinavyofuata, vifae kwa ajili, vifae na kulindwa, vifae na kulindwa kwa ajili ya Bwana, vifae na kulindwa kwa ajili ya Bwana. Ni pointi ya muhimu sana ambayo ni ya kuzingatia. Sadaka ya malimbuko kazi yake ni kwa ajili ya kutakasa vilivyobaki au vinavyofuata, au vinavyofuata baada ya kutoa malimbuko, ili vifae, ili vifae, vifae na kulindwa na Bwana. Lile neno kutakasa unaweza ukalipigia mstari kama umeandika lile neno kutakasa. Kazi mojawapo ni kuvitakasa. Pigia mstari neno kutakasa. Vifae, pigia neno vifae, pigia neno vifae. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka uone hapa, lile neno kutakasa maana yake vinatengwa kwa ajili ya Mungu. Kutakasa maana yake ni kutengwa. Neno kutakasa, kilichotakaswa kinaitwa kitakatifu. Yule ambaye ametakaswa au ametengwa kwa ajili ya kusudi maalum fulani, kwa ajili ya kusudi fulani maalum, huyo anaitwa mtakatifu. Sasa kwa kuwa maiki hii tunayoitumia iko madhabahuni, ilitakaswa. Ilipotakaswa ilitengwa kwa ajili ya madhabahu, kwa hiyo hii maiki ni takatifu kwa ajili ya kazi ya madhabahuni. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa mnisikilize, malimbuko unapotoa yanatakasa, yanatenga vyote vinavyofuata vifae kwa ajili ya Bwana na kulindwa na Bwana. Maana yake vinavyofuata baada ya malimbuko vinafaa. Tunavipata wapi? Warumi 11 mstari wa 16. Malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge zima linakuwa takatifu. Maana yake kama umetoa malimbuko kwenye mshahara wako, mishahara inayofuata yote inakuwa imetakaswa. Na kwa nini imetakaswa? Ili ifae kwa ajili ya Bwana. Kwa nini imetakaswa? Ili ilindwe na Bwana. Ukitoa malimbuko, hata watu wakijaribu kuvuruga uchumi wako, wakijaribu kuharibu kazi yako, haitaharibika, kwa sababu malimbuko yalipokuwa matakatifu, hiyo kazi ilifaa kwa Bwana kiasi ambacho analinda mishahara yako, analinda na uchumi wako.
Wangapi mmenielewa jambo la kwanza? Kazi ya pili ya sadaka malimbuko, nilisema nitaenda spidi kiasi, lakini utanielewa. Wangapi tunaelewana? Hiyo spidi ni sawa? Kama ni sawa sema amen. Kazi ya pili humwezesha mtu kuweza kuweka akiba. Humwezesha mtu kuweka akiba. Humwezesha mtu kuweka akiba. Malimbuko humwezesha mtu kuweka akiba. Malimbuko humwezesha mtu kuweka akiba. Malimbuko humwezesha mtu kuweka akiba. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 ule mstari wa 3. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 3. Anasema, Ruben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu. Sema nguvu zangu. Sema nguvu zangu. Na malimbuko ya uwezo wangu umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Hapa ni Yakobo alipoanza kuwabariki watoto wake mmoja mmoja. Na mnakumbuka alikuwa anawabariki watoto, lakini baada ya baraka kila mmoja alikuwa kabila. Si mnakumbuka? Ninachotaka uone hapa, anamwambia Ruben ya kwamba wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Ni nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Maana yake ni kwamba Ruben na Yakobo, Yakobo anamtazama Ruben ni kama akiba ya nguvu zake zilizobaki. Kwamba akimtazama Ruben anaona ni kama Yakobo ambaye amebaki, kwa sababu ni malimbuko ya nguvu zake na ndiye nguvu zake. Kwa nini? Mzaliwa wa kwanza anamsaidia mtu kuweza kuweka akiba. Sasa unisikilize, nguvu ya kuweka akiba, akili na maarifa ya mtu kuweka akiba yanapatikana kwa kutoa malimbuko. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hayapatikani tu kwa maombi, yanapatikana kwa mtu kutoa malimbuko. Usipotoa malimbuko, kuna akili fulani ya kuweka akiba ambayo inakosekana ndani yako. Ndipo utakapokutana na mstari wa kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka 12, ambapo Biblia inasema, ewe mvivu mwendee kivu ukajifunze kwake, maana yeye hana msimamizi wala hana mtu aliye juu yake, lakini hujiwekea akiba ya chakula. Ni kitabu cha Mithali mlango wa 6 ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 12. Ninachotaka uone pale, ukiona kwenye maisha yako huna akiba, jiulize kama ulitoaga malimbuko. Ukiona kwenye maisha yako huna akiba, jiulize ulipoanza hiyo kazi kama ulitoa malimbuko. Narudia tena, si sawa Mungu akupe chakula tu, si sawa. Si sawa uishie kula mkate peke yake. Sio sawa uishie kuwa na mkate. Mtu anakuuliza unaendeleaje, unasema kunaendelea vizuri. Kwa nini naendelea vizuri? Uchumi wako unaendeleaje? Unaendelea vizuri. Kwa nini? Watoto wanakula na kushiba. Hujapewa kulisha tu. Lazima uwe na akiba. Ni lazima ujenge, lazima ufanye maendeleo. Hiyo akili ya mgawanyo wa hizo fedha unapatikana wapi? Kwenye sadaka ya malimbuko. Wangapi mnanielewa? Muulize jirani yako, ulitoa? Kwa sababu ukiangalia, ngoja tukuulize tu swali jepesi, swali la kawaida tu. Kwa mfano, mtu akikutazama, akitokea tu sasa hivi akakwambia, hebu niambie, una akiba kiasi gani ya fedha, ya chakula? Una akiba kiasi gani? Unaweza ukamwambiaje? Utamwambia nilikuwa nayo ila nimetoa jana. Lakini akiba huwa hailiwi wakati una nguvu, wakati unapata, wakati una uwezo wa kutoka kwenda kutafuta. Akiba huwa inatumika wakati uzalishi. Sasa unaendelea kuzalisha huku unakula akiba.
Ya nguvu zako ukutoa. Ulikula. Tunahitaji kuomba toba hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Sadaka ya pili, fungu la 10. Aina ya pili ya sadaka, fungu la 10. Hii ni sehemu ya 10 ya sadaka, ni sehemu ya 10. Na hii ni sadaka mojawapo ya lazima kutoa. Kwa mwana wa Mungu kutoa malimbuko sio swala la kujiuliza. Kwa mwana wa Mungu kutoa fungu la 10 sio swala la kujiuliza. Ukitoa malimbuko, wakati unatoa malimbuko kwenye hicho kitu, hautoi fungu la 10. Lakini baada ya malimbuko kinachofuata ni fungu la 10. Sehemu ya 10 ya kila ambacho Mungu anakupa katika maisha yako. Hahitaji sehemu ya 90, ya 9, anahitaji tu, hahitaji hiyo 90, anahitaji hiyo 10 peke yake kwanza uweze kumpa kwa uaminifu. Na kwenye kitabu cha Malaki anasema leteni zaka kamili ghalani. Leteni zaka kamili. Kwenye ibada ya mchana tulizungumza asubuhi kwa habari ya neno zaka kamili. Maana yake inaposema zaka kamili, anazungumza juu ya zaka kamilifu. Anazungumza juu ya wakati sahihi umetoa zaka. Anazungumza juu ya ulichokuja nacho mbele zake hujamuibia. Maana yake ule ukamili hujaiba, ni wakati wa zaka, lakini pia umeleta kikamilifu, hujamletea kilema. Leteni zaka kamili. Na tatizo haliwi tu kwenye kutoa, tatizo linakuwa pia katika zaka kamili. Wale wanaolipwa mshahara, wakati mwingine unaweza ukawa umeajiriwa unalipwa 500,000, lakini unayochukua kupeleka nyumbani au take home ni 420,000. Watu wengi huwa wanatoa zaka kwenye 420,000 ambayo umeiba. Zaka inatoka kwenye 500,000 kwa sababu unalipwa 500,000. Kwa nini? Yale matumizi ya 80,000 sio ya Mungu, ni ya kwako. Ni sawa na mtu ameshachukua hela akaanza kuzitumia. Vati ni wewe unalipia, unalipa, ni kazi yako kulipa. Kulipia NSSF ni kazi yako, kulipia bima za afya ni kazi yako, ni mojawapo ya majukumu ya pesa unayoichukua. Kwa hiyo usijaribu kumkata Mungu kwenye majukumu yako, mpe Mungu haki yake. Amina zinakuaga chache ukishazungumza habari ya sadaka. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu tupungiane kama tuna amani hapa. Lakini pia inawezekana ni mfanya biashara. Biashara unayoifanya inawezekana unapiga hesabu kila siku, kwa sababu wafanya biashara lazima kila siku afunge mahesabu kila siku. Lazima kila siku ajue faida aliyobaki nayo. Ile faida unayoipata kila siku lazima umpe Mungu fungu lake la 10. Usisubiri kama umeweza kupiga ukajua ni shilingi ngapi umepata kwa siku kama faida, achilia ile mitaji umeshatoa na yale ambayo unatakiwa kutoa. Kile unachobaki nacho cha kwako lazima umpe Mungu fungu la 10. Wangapi tumeelewa hapo? Umeenda kuchukua mali kauli mahali, amekupa mzigo wa 500,000, akakwambia kauze, ukishauza 500,000 unirudishie 500,000 yangu. Ulipoenda kuuza ukapata 700,000, ya kwako ni ngapi? Fungu la 10 unatoa wapi? Fungu la 10 unatoa kwenye 200,000, kwa sababu 700,000 yote sio yako. 500,000 ni ya yule mwenye mzigo, mpelekee 500,000 yake. Alafu wewe kwenye ile 200,000 mpe Mungu 20,000 yake, alafu endelea na mambo mengine. Leteni zaka kamili. Kazi ya zaka, kazi ya zaka. Kazi ya kwanza, ulinzi. Narudia kwa ajili ya wale ambao hatukuwepo asubuhi. Kazi ya kwanza ya zaka ni ulinzi, ni ulinzi wa uchumi wako, ni ulinzi wa uchumi wako. Nitamkemea yule alaye, nitamkemea yule alaye.
Ni ulinzi wa uchumi wako. Ukiona vitu vyako, ukiona uchumi wako chuma ulete ameweza kuingia, kabla hujakemea jikague kama unatoaga zaka. Ukiona unaibiwa pesa, kabla hujavunja hayo maroho ya chuma ulete, jikague kama unatoaga zaka, kwa sababu ulinzi wa uchumi wako haupatikani kwa maombi tu, unapatikana kwa kutoa. Na moja ya sadaka ya muhimu kutoa ni sadaka inayoitwa zaka, sadaka ya fungu la kumi. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ya fungu la kumi ni kumpa mtu maarifa na uwezo wa kuzalisha zaidi, na uwezo wa kuzalisha zaidi ya mwanzo. Ni kumpa mtu maarifa na uwezo wa kuzalisha zaidi, na uwezo wa kuzalisha.